Mnaona hatuelewani, unanisikia? Mpe boda simu, mpe boda simu. Kaka. Bwana nisikilize wewe mwanaume mwenzangu, sawa?
Okay.
Mimi sio kwamba sijawaona, nimewaona muda tu nawazungusha na waona. Mimi nadhani huyo binti wewe mwenyewe umemuona. Kibinadamu tu. Hivi hata ungekuwa wewe ndo mimi nakuletea mtu kama huyo ungejitokeza?
God have mercy upon us.
Sasa nachokuomba, jua jinsi ya kumwambia, sawa? We uondoke naye hapa. Na kuomba, yani fanya hivyo, sisi ni wanaume, naomba uondoke. Kwamba we sio bodaboda tu, ni mwenyekiti wa mtaa.
What?
Hemu mpe simu huyo, mpe simu. Sasa wewe, mimi nakuita geto, wewe unaleta serikali, si ndio? Sasa hamna boda nyingine ya kupanda mpaka umpande mwenyekiti? Hebu nisikilize basi. Hebu kiungwana tu. Kiungwana. Mimi naomba labda basi siko tayari saa hizi kwa mahusiano, siko tayari tu. Hebu tuweke hivyo kwa sababu naona kama sio wakati sahihi. Mimi nilikuwa na malengo na wewe, na ninavyokuambia, hebu nisikilize, ninavyokuambia ulichokosea ni hicho, kuleta serikali ghetto basi. Nilikuwa nimejipanga, hata leo hii tulikuwa hata hatufanyi chochote hapa. Mimi nilikuwa nakuchukua wewe mpaka China Plaza, nafika Amal Carpet na yani unachagua carpet yoyote kwa sababu pale kuna carpet za kila rangi, kila aina na ni mazuri tupu.
Okay.
Nikupeleke vipi sasa? Mwambie mwenyekiti akupeleke. Wewe unajifanya unajua kutembea na serikali wewe. Bwana.